Kwanza kabisa naanza kumpongeza, hongereni bwana.
Shukrani sana, ilikuwa ni msimu mkubwa, msimu mzito, msimu wenye mechi nyingi, kushinda timu zote Tanzania haikuwa kazi nyepesi. Ndio maana unaona leo msimu unatamatika, tunawakosa wachezaji wetu muhimu kama Stephane Aziz Ki na Fiston Kalala Mayele. Hiyo inatosha kuelezea ni msimu gani ya Young Africans alikuwepo nao. Inshallah tunamshukuru Mungu tumefanikisha malengo yetu japo ni kwa kiwango kikubwa, maana wengine walikuwa tunatamani tuchukue ule ubingwa wa Azam Sports Federation, na imani kuteleza sio kuanguka. Tutakuja msimu ujao tutafanya vizuri, lakini kwa hapa ligi ya ndani kila kitu tumefanya kama timu ya mpira wa miguu ya Tanzania inatakiwa ifanye.
Umezungumza kukosekana kwa wachezaji wenu wawili ambao wakubwa na makubwa ambao wanayafanyaga wakiwa uwanjani, lakini pia mchezo ulikuwaje na mapengo yao mlionekana, ama kuna kipi ambacho mmekiona utofauti wao uwanjani siku leo?
Jana nilifanya interview na baadhi ya media nikawaambia Young Africans saizi ni timu kubwa, waseme Jimmy Kindoki kaa goalkeeper, nani White Mapesa kaa striker. As long as ni finali itakuwa ni mechi ngumu. Aidha watafungwa lakini itakuwa sio mechi lele mama. Ndio kilichotokea humu ndani. Wachezaji wa Yanga wote 23 na kuendelea, wote wamesajiliwa Yanga kushindana na kucheza mechi hizi. Kwa hiyo ilikuwa inabudi tu kama siku Mayele hayupo acheze Ambundo, kama Ambundo hayupo acheze Ngushi, kama Ngushi hayupo acheze Baka. Ndio kilichotokea humu ndani. Wamecheza kwa level yao, wametry best level ya kwa wao. Tulikuwa tunaona nafasi inatengenezwa, ni kumaliziaji tu wa kutumbukiza mpira nyavuni, ulikosekana tu ule utimamu. Lakini kila kitu na timu ya mpira ya miguu inatakiwa icheze, tulicheza kwa namna ile. Kwa hiyo tulikuwa tuna deserve ushindi jioni ya leo, kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika zilizokuwa zinayoyoma, tulikuwa tunaonyesha dira nzuri ya kwenda kulitetea kombe letu la Azam Sports Federation.
Tunaiona Yanga ikimaliza msimu na furaha kubwa, tunaiona Yanga ikimaliza msimu ikikusanya vikombe vyote na medali kubwa za kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii itoshe kusema kwamba utakuwa ni msimu wa kiushindani mkubwa zaidi katika msimu ujao Yanga, maana wapinzani wake nao wapo wanajinoa zaidi kuja kuwindana vikali.
Ya, utakuwa ni msimu mgumu kushinda hata huu hapa. Kwa sababu Young Africans kila msimu tunapomaliza mafanikio tunayoyafikia, next season tunataka tufikie mafanikio zaidi. Kwa hiyo naona ni msimu mgumu sana kwa coach Nabi. Ni msimu ambao tutamdai ubingwa wa shirikisho barani Afrika, maana tumeishia nusu finali. Kama tutaenda CAF Champions League ni msimu ambao tutakuwa tunategemea makubwa kama sio robo au nusu. Ukija kwenye ligi ya ndani tunataka turudishe heshima yetu ile ya unbeaten. Tunataka tuchukue ubingwa na unbeaten, tunataka tuchukue ubingwa bila kufungwa na mtani. Kwa hiyo ni msimu ambao tunaenda kuucheza kweli kweli kushinda hata msimu uliotamatika leo. Kwa hiyo hiyo tuiache kwenye decision ya coach Nabi. Wachezaji wa Yanga watasalia kwenye kikosi cha Yanga, wataondoka. Tunashukuru kwa kila kitu walichofanikisha, maana nao ni part ya mafanikio ya Young Africans. Kwa hiyo let's try next season tukutane, tuone mpira wa Tanzania utakuwaje kuanzia kwenye mechi zile tournament mbili za ufunguzi wa kwenye ligi.
Last kama vile mlikuwa mnapoteza muda ile, kama vile mlikuwa mmechoka, mlikuwa na push sana kama Yanga akaanza kupoteza muda hivyo. Ulianza kuliona hivyo.
Yaani niliona hili kwa sababu kuanzia mwamuzi wa mchezo wa kuwa upande wa kwetu sisi Young Africans, wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wana fatiki kubwa. Juzi umeona wamezunguka na lile basi la ubingwa viunga vyote vya Dar es Salaam, walikuwa na uchovu wa hali ya juu. Mchezaji wa mpira wa miguu unampa siku moja kwa ajili ya kujiandaa na mechi yoyote ya finali, ni ngumu kwa mchezaji wa mpira. Kwa hiyo ilikuwa inawabidi wao kutafuta goli na kuwa na ile winning mentality. As long as hawakumvunja mchezaji wa Azam, wali play fair. Kama walikuwa wanapoteza muda ni part ya mchezo wa mpira wa miguu. Walikuwa hawataki kuchoka zaidi, kutumia nguvu kubwa, walitaka kuicheza finali kiakili zaidi. Tuliona finali ya Inter Milan dhidi ya Man City. Ni finali ambayo Pep Guardiola alicheza kwa akili kubwa kuliko uwezo wa wachezaji wake. Kwa hiyo itoshe tu kusema Young Africans tumecheza vizuri na tulikuwa tunastahili kombe jioni ya leo. Tuwapongeze tu wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi wamefanya kila kitu, uongozi na management ya timu inatakiwa kufanya hivyo.
Yupi alikuwa man of the match katika mchezo wako wa leo?
Number don't lies, mamlaka yenyewe wenye mpira Tanzania wameamua ni Kennedy Musonda ndo mfungaji wa goli. Movement alizokuwa anafanya, attempts alizokuwa anafanya, shoot on targets za kwake, off targets, alivyokuwa anakimbia mikimbio yake akipishana na mwenzie Tuisila Rosen Kisinda, ilikuwa ina deserve yeye jioni ya leo kuondoka man of the match. Kama sio yeye ni Djigui Diarra. Kwa hiyo man of the match leo imeenda kwa mtu sahihi kwa wakati sahihi.
Okay, kwa Azam?
Azam mimi sijui, Azam tumemalizana na Azam ambayo haina Faisal.
Yupi alikupendeza zaidi?
Alionipendeza sana leo Azam, yule mtoto tu Abdul Selman Sop. Ni sijui akichezaga na Yanga anakuaga ni Federico Valverde mtupu kama sio Vinicius. Kwa leo alikufurukuta sana, lakini ndo kiwango chake kimeishia hapo. Sisi kama Yanga tunasema tumemalizana na Azam ambayo haina Faisal. Tunaenda kujiandaa msimu ujao kwenye Azam yenye Faisal. Hii tushamalizana nayo, kila kitu tushamalizana nayo. Acha tusubiri msimu unaokuja tuone nini coach Nabi na viongozi wa Yanga wametuandalia mashabiki, kuanzia kwenye usajili mpaka kwenye zile mechi za ngao ya jamii.
Shukrani.
Shukrani sana, nawatakia safari njema. Si mmeenjoy msimu huu kama presenter, watu wa media wote mmeenjoy, mimi naamini msimu huu.
Na sisi tumeandika historia.
Ya, na nyinyi mmeandika historia kuanzia kwenye unbeaten msimu ule ulioisha. Msimu huu mmeandika historia, mnaenda kuwahoji washindi wa pili. So unaona sasa hizi mechi zote za Yanga kuna nyimbo ya CAF. Iwe inachezwa kwenye Ndondo Cup kama Yanga wapo, nyimbo ya CAF lazima iwepo. Nyimbo ya CAF imepigwa Mkwakwani, sio jambo dogo. Watu wa Tanga wote hao Wazigua, Wabondei walikuwa wanategemea kusikia wimbo wa CAF kwenye mechi official kama hii. Leo wameipata. Kwa hiyo lazima mtupe maua yetu kiasi kwamba kama t-shirt inajieleza Yanga bingwa, kila sehemu bingwa. Sisi hata ukitupeleka Simba Sports tunakuwa bingwa. Itoshe tu ni na furaha sana, naweza nikaongea afu baadaye nikaja nikaharibu, nikakuta na trend huko. Shukrani, shukrani sana, shukrani.
Sawa nasi bwana.